Kwa kuokoa muda, nitasoma taarifa fupi nilionayo kuhusu Minjingu, alafu mtaniambia kama taarifa hizi za kiintelijensia za mwenyekiti Mbowe ni za kweli ama ni za uongo. Kama ni za kweli tuzijadili, kama ni za uongo tuzipuuze. Mko tayari? Mko tayari? Haya, subiri. Haya, Minjingu, taarifa zangu hizo za kichama, za kiintelijensia, sijapewa na viongozi wenu, ila ninazo. Kwanza, tangu uwepo wa kiwanda cha simenti cha Minjingu, kuna kiwanda cha simenti hapa cha Minjingu, kumekuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi baina ya wawekezaji kiwandani na wananchi, hasa baada ya mwekezaji kuchukua ardhi ya wanakijiji ya wananchi kwa ajili ya kuwa na eneo kubwa la kuchimba madini aina ya phosphate kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Taarifa hizi ni za kweli, ni za uongo? Wanaosema ni kweli wanyoshe kidole juu. Haya, taarifa za zaidi, wamechukua hekta 1700 ya shamba lenye kaya za wananchi na kusema ni eneo la kiwanda. Mgogoro unaendelea. Ni kweli, si kweli?
Ni kweli.
Mbili, mgogoro wa ardhi baina ya wananchi na Wildlife Management Area ya Juibu ambayo inashirikisha vijiji 10, vipo ambavyo viliingizwa kwenye WMA bila ridhaa ya wananchi na walishinda kesi Mahakama Kuu na kutakiwa kulipwa shilingi bilioni 1.6, ila mpaka leo hawajalipwa, japo walishinda kesi mwaka 2018 wakati mwenyekiti wa kijiji akiwa ni Chadema, ila baada ya 2019 CCM ilipoingia walikataa kwenda kukazia hukumu. Hadi leo wananchi hawajalipwa fidia hii. Taarifa hizi ni kweli, ni uongo? Wanaosema ni kweli wanyoshe kidole juu. Si mnaona Mbowe naelewa eh? Haya. Tatu, Wildlife Management Area, yaani maana WMA, si mnajua maana WMA? Maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya wanyamapori, si ndio jamani? WMA hiyo ilikuwa na ardhi yenye ukubwa wa hekta 4624, ila zimeongezwa kinyemela na kufikia hekta 12829 bila ridhaa ya wananchi wa vijiji vitatu ambavyo jumla ya ardhi yote ni hekta 12,800 kwa vijiji vyote vitatu. Wananchi walienda mahakamani na kushinda rufaa, ila bado waliondolewa kwa nguvu kwa kuchomewa nyumba na mifugo yao kutaifishwa na kupigwa mnada. Taarifa hizi ni za kweli, ni za uongo ndugu zangu? Wanaosema ni za kweli wanyoshe vidole juu. Niendelee niishie hapo?
Endelea bana.
Niendelee niishie hapo? Mradi wa maji wa Darukuta umeshatumia fedha nyingi ila hautoi maji mpaka leo. Ni kweli si kweli? Msiseme ni ukweli wakati ni uongo. Ni kweli si kweli? Tano, wanyama kutoka mbuga ya Tarangire wamekuwa na madhara kwa wananchi kwa kuharibu mazao yao, mali zao na hakuna fidia yoyote. Ni kweli si kweli? Mimi naona nisiendelee, niishie hapo kwa leo. Ndugu zangu wa Minjingu, tuna tatizo kubwa katika nchi hii, na ninaomba wote mnisikilize bila masuala ya kisiasa.
Mahali nilikopita jana, nilikuwa katika wilaya ya Monduli na wilaya ya Longido. Katika wilaya ya Longido kuna eneo limechukuliwa na serikali, asilimia zaidi ya 80 ya wilaya ya Longido Masaini. Serikali imetenga eneo wanaloita ni pori tengefu, kwamba wananchi wanahamishwa maeneo yale kwa sababu ya wanyamapori. Kabla ya kwenda Longido nilikuwa Ngorongoro. Nimekwenda maeneo ya Waso, kata tarafa ya Waso, tarafa ya Longido, samani, tarafa ya Loliondo. Nimekwenda tarafa ya Ngorongoro ndani ya hifadhi. Wamasai na wananchi wanahamishwa aidha kwa sababu ya kigezo cha wanyamapori, lakini ukweli ni kwamba ardhi yao wanakabidhiwa Waarabu, wanakabidhiwa na Watanzania wanafukuzwa kwenye ardhi yao ya asili. Maeneo yote ambayo wananchi wamepakana na mbuga za wanyama, wananchi wanateswa kwa sababu ya mbuga za wanyama. Nawaambia wana CCM wa Minjingu, jambo hili sio la CCM wala la Chadema. Jambo hili ni la viongozi walioko madarakani ambao hawathamini maisha ya wananchi kwa kigezo kama wao ni serikali. Ukisoma kero unazozisema mahali hapa zinawaumiza wana CCM wa Minjiro, wanani wa Minjingu, zinawaumiza wana Chadema, zinawaumiza na wasio na chama. Uongo kweli? Ni upumbavu kuweka mambo ya siasa mbele bila kuangalia tunachokitetea kina haki kwa wananchi ama hakina haki kwa wananchi. CCM ya leo sio ile ya Nyerere. Mambo haya usingeyakuta wakati wa Mwalimu. Mambo haya yanafanywa na CCM ya leo ambayo yamegeuza utawala wa nchi hii biashara. Ni hivi, Kenya tuna mbuga za wanyama. Kila ukienda vijiji vilivyopakana na mbuga za wanyama, wananchi wanaripoti habari za kuumizwa na wanyamapori, kuuawa na wanyamapori, wanyamapori kuharibu mashamba yao, wanyamapori kuua raia wetu. Kote ukienda Serengeti, kule Tarime na wilaya ya Serengeti, hali hii unaikuta.
The chambers they
Kila vijiji vilivyopakana na mbuga za wanyama kuna vilio na kusaga meno. Ukienda Kenya, Kenya wana mbuga za wanyama kama Tanzania. Huwezi kwenda nchini Kenya kule wana mbuga ya Masai Mara, wana mbuga ya Amboseli, wana mbuga ya Tsavo, wana mbuga ya Nairobi, wana mbuga ya Amboseli. Lakini kwenye mbuga zote za Kenya huwezi kukuta mwananchi mmoja anaumizwa na wanyamapori, kwa sababu mbuga zote za Kenya wamepiga uzio wa umeme. Kwa wanyamapori wanapakana na wananchi. Kama hapa kuna mnyamapori, kwenye helikopta kuna nyumba ya mwananchi, haumizwi mwananchi kwa sababu kuna fence. Jambo hilo tuna uwezo wa kulifanya Tanzania. Ni kwa nini serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inakubali mali za raia na mali zao ziharibiwe, uhai wao upotezwe kwa sababu wanashindwa kujenga fensi? Miaka 60 baada ya uhuru, matatizo mnayopitia Tarangire yangeweza kuepukika kama serikali ingetafakari ulazima wa kuweka fensi za umeme za kuzuia wanyamapori wasiingie kwa wananchi. Kenya wamefanya, wana mbuga kama ambavyo Tanzania tunazo. Hutasikia Kenya tembo ameua mwananchi, hutasikia tembo mwananchi amenyang'anya mifugo kwa kuingia porini, kwa sababu kuna uzio. Wote wanaishi kwa salama, kwa sababu viongozi wetu hawajali wananchi. Tunafanya mambo ya hovyo, mambo ya ardhi na uwekezaji. Ni kweli tunahitaji viwanda, na ni lazima, sio kiwanda kimoja cha Minjingu. Kiwanda hiki kimejengwa na Nyerere. Tangu Nyerere amefariki, Mwaka 1997, tangu Mwalimu ameondoka madarakani mwaka 1985, kaja Mwinyi miaka 10, kaja Mkapa miaka 10, kaja Kikwete miaka 10, kaja Magufuli miaka 6, hiyo ni miaka 36. Kaja Samia sasa na miaka 4, miaka 40. Kiwanda cha Mwalimu hapa hicho hicho hicho. Kiwanda hiki kimejengwa wakati wa Nyerere. Nyerere aliongoza nchi hii baada ya uhuru kwa miaka 25 tu. Baada ya hapo wamefuata marais wanne, watano, miaka 40 na kitu. Kiwanda kiko kile kile cha Nyerere alichokiacha. Sana sana wakati wa Nyerere, kiwanda cha Minjingu kilikuwa mali ya wananchi, kilikuwa mali yenu. Leo kiwanda cha Minjingu kimeshabinafsishwa. Kwamba tuna marais wilaya nzima ya Mbulu, ya Babati vijijini, jimbo hili wameshindwa kuongeza kiwanda kimoja. Basi sawa, kuna kiwanda kimoja cha mbolea, weka na cha pili na cha tatu, washindane bei, bei ya mbolea ishuke. Wananchi mnaangalia, serikali inaangalia. Miaka 40. Wananchi wa Babati vijijini mnaongezeka, vijana wenu wanasoma, wanapata elimu, wanapata wapi ajira kama hakuna viwanda ama taasisi nyingine za kuvuta wale vijana wakapata ajira, maisha yakaenda mbele? Huu mji wa Minjingu ulijengwa na kiwanda hiki. Nyumba nzuri mnazoona Minjingu zilijengwa na kiwanda hiki. Tangu ametoka Mwalimu ama jamaa aliyoingia madarakani, hamna kitu kukichwani, tuko patupu. Ni kuuza na kuendelea kuuza ardhi na kuuza mbuga za wanyama. Jana nilikuwa Namanga. Namanga. Ukienda pale Namanga kuna jambo linaumiza sana. Ni hivi ndugu zangu, Kenya na Tanzania ni ndugu, ni majirani. Wamasai wa Kenya ndio Wamasai wa Tanzania. Ardhi yetu na ardhi yao ni sawa sawa. Ukienda Namanga unaiona Kenya hiyo na Kenya unaiona Tanzania hii. Nimefika Namanga jana, nawauliza wananchi, na maisha gani hapa ninyi mkilinganisha na Kenya? Wakaniambia mwenyekiti, wala huwezi kulinganisha. Nikamwambia kwa nini? Ni mambo gani? Wakaniambia upande wa Kenya wana maji kwenye kila kaya, kila nyumba ina maji ya bomba, maji safi na salama. Upande wa Tanzania hatuna maji. Jana wananiambia upande wa Kenya wana umeme masaa 24. Wakaniambia upande wa Tanzania hata tunaweza kwenda wiki 2-3 hatujaona umeme. Wakaniambia watoto wetu wote wale wenye uwezo wanaruka mpaka kwenda kwenye shule za Kenya, lakini hakuna mtoto hata mmoja anayetoka Kenya kuja kusoma Tanzania. Wewe fikiria tu. Wanasema bidhaa upande wa Kenya zina unafuu kwa 40% kulinganisha na Tanzania. Kwamba mfuko wa simenti wa kilo 50 Kenya wanaonunua kwa shilingi 9,000, wakija Tanzania wananunua kwa shilingi 22,000. Sukari Kenya ni shilingi 1,600 ya Tanzania, wakileta Tanzania ni shilingi 5,000, na ukikutwa nayo jela. Wakenya wanaishi maisha ya uhuru, hakuna anayeonewa, hakuna anayefukuzwa. Ukija Tanzania watu wanataabishwa usiku na mchana. Wakaniambia mwenyekiti, ukiangalia malori yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za mashambani, yamebeba nyanya za Tanzania, yamebeba vitunguu vya Tanzania, yamebeba mahindi ya Tanzania, yamebeba maharage ya Tanzania, yamebeba maparachichi, yamebeba kabechi, yamebeba mboga mboga, kila kitu wanapeleka Kenya. Ukiangalia malori yanayotoka Kenya Kuja Tanzania yamebeba bidhaa za viwandani. Maana yake ni nini? Kwamba Tanzania tunauza mahindi kwa mfano shilingi 1000 tunawauzia Wakenya. Tunapouza mahindi yetu 1000 kwa Wakenya, Wakenya kwa sababu wana akili na wana serikali yenye mipango ya kuendesha uchumi wao, wanakuja wananunua mahindi ya Tanzania, wanayapeleka Kenya kwa shilingi 1000 kwa kilo, wanakwenda kuyatengeneza, wanasaga, inakuwa unga wa mahindi ama unga wa lishe, wanaturudishia Watanzania. Mahindi kilo walionunua 1000 yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vya vijana wa Kenya vinafanya kazi, Wakenya wanapata kazi. Alafu wanarejesha mahindi na manga yakiwa ni unga, wanatuuzia Watanzania kilo zaidi ya shilingi 3000. Mahindi wamenunua kwa 1000. Mwenye akili hapo ni nani? Mkenya, Mtanzania?
Kenya.
Unapeleka matunda kutoka Tanga, machungwa tani na mafuso ya kila siku, mafuso 20 30 yanakwenda Kenya. Kenya wanachukua matunda, wanatengeneza, wanakamua juisi, wanaweka kwenye chupa na kwenye vipaketi, wanatia kwenye malori, wanawarudishia Watanzania. Yale aliyetuloga sijui ni nani. Kwa hiyo matunda yakienda Kenya wanapata ajira vijana wa Kikenya. Alafu wanapaki kwenye chupa machungwa yetu, wanaturudishia juisi, na serikali yetu inaangalia. Tuna mijitu ni mijinga, sijui imetoka wapi mijitu hii, sijui mnanielewa.
Tuko pamoja, unajua tuko pamoja.
Unakwenda Kenya,
Tuko pamoja.
unakwenda Kenya, unawaona wananchi wanajielewa. Hapa ni woga tu. Mwisho nikawaambia jamani, kwa hayo mnayozungumza yote tufanyeje? Unajua niliambia nini? Tuhamishieni Kenya. Ukishaona raia wanafika hatua wanatamani nchi ya jirani, jua mmekwisha. Nikawauliza, jamani, sikute ni watu wawili mnasema, hebu wote wanaotamani wahamishiwe Kenya waonyeshe vidole juu. Uwanja wote, watoto, wanawake, wazee wakasema sisi tuko radhi tuhamishiwe Kenya. Nchi yenu ikifika mahali hapo, hiyo sio nchi tena. Nikawaambia wananchi wa Namanga, hiyo ndio tofauti ya uongozi, ya utawala, ya serikali. Serikali inayojitambua, inayotambua misingi ya uchumi ya kuwasaidia wananchi wake, haiwezi kaachia wananchi wake wakataabika. Inafanya kazi na wananchi kuwanyanyua kiuchumi. Kenya mzee, ukiweka kodi ya kipumbavu, bunge likapitia kodi ya kipuzipuzi kama ambavyo Watanzania wanafanya, Wakenya wanaingia barabarani, hawasubiri Chadema. Yaani sasa hivi Kenya wana maandamano kwa sababu juzi bunge lao lilipitisha sheria za kipumbavu pumbavu za kuumiza wananchi, gharama ya maisha inapanda. Wakenya hakukubali bwana. Watoto wadogo wa sekondari, wa shule za msingi, wa vyuo vikuu, vijana wasio na kazi wakaingia barabarani. Wakaanza kuingia barabarani Nairobi, wakafikiri utani, wanawasiliana kwa WhatsApp. Huku Tanzania vijana wakiwasiliana kwa WhatsApp wanabadilishana picha za Zuchu, za Diamond, mambo ya mapenzi mapenzi. Vijana wenzenu wa Kenya wanabadilishana hoja za kiakili za kulinda ustawi wa Kenya. Hapa ni mapenzi mapenzi tu, Diamond Diamond. Wasanii wa Kenya wakajiunga na vijana wale, wakaanza kwenye social media, TikTok, WhatsApp, sijui wapi, Twitter. Nchi nzima imelipuka. Mombasa wakatoka, Kisumu wakatoka, Nakuru wakatoka, Eldoret nyumbani kwa waziri, kwa Rais Ruto wakatoka. Wakasema sio siasa, ni maisha yetu. Serikali iliamua mambo machache. La kwanza, ilianzisha kodi ya mafuta ya kupikia. Pili, wakaongeza kodi kwenye mkate, kodi ikafikia 16% ya bei ya mkate. Tatu, wakaanzisha kodi kwenye miamala ya simu, kitu ambacho Tanzania mnatozwa kila siku na mjui. Nne, wakaanzisha kodi ya magari. Kama una gari kila mwaka unalipia kodi ya shilingi 2.5%. Wakenya wakasema ujinga huu. Watoto wala sio vyama vya siasa kama Chadema, watoto wakaingia barabarani wakasema hatukubaliani na serikali kwenye hili. Wameandamana nchi nzima, hawaibi duka la mtu, hawaibi nguo ya mtu wala televisheni ya mtu kwenye duka, ila wakikuta mahali kuna chakula hapo mtaelewana. Wanataka chakula na maji. Jana Rais Ruto ametangazia taifa la Kenya kwamba kodi zote za kinyanyaso ambazo walikuwa bunge lake limepitisha wamezisimamisha. Wanataka kuzungumza na vijana namna bora ya kuendesha nchi yao. Hii ndio demokrasia iliyopevuka, na ndiyo tunatamani tuwaone vijana wa Tarangire, tuwaone vijana wa Minjingu, vijana wenye jeuri ya kusimama na kutetea nchi yao, ya kutetea malaika za Mungu hawa.
Amen.
Unakwenda Namanga, watoto wetu wote wanasoma Kenya, hakuna mmoja anatoka Kenya kusoma Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake mfumo wetu wa elimu umefitinika. Wakenya wanaona kwenda kusoma Tanzania ni kujifundisha ujinga. Kwa sababu ndugu zangu wa Minjingu, leo kila mtu mwenye nafasi ya kiuchumi hapeleki mtoto kwenye shule ya kata, wanapeleka watoto kwenye shule za private, wanaopanda magari ya rangi za njano. Hamjaona nyie
Yapo hapa hapa, yapo.
hapo Minjingu? Hapo watu wote wenye uwezo, tunajenga tabaka la Watanzania ambao wenye uwezo wanasoma vizuri, wale makapuku kama Mbowe wanasoma na watoto wetu wa shule za kata.
Yapo.
Hili hapana. Kwa nini hamuoni mambo haya ndugu zangu? Nyie mnakumbatia CCM. Matatizo ya nchi hii yanaanzia na watawala Chama cha Mapinduzi. Na ukimkuta mwana CCM yuko Minjingu hapa, muoneeni huruma tu, tena ikiwezekana mfunge, mfanyie sala na toba, huyu amrudie Mungu wake. Anawatesa wenzake bila kujua, anatumika kama wakala.
Amen.
Watanzania tukiungana tukashikana mkono bila kujali historia za vyama vyetu, tukakataa uonevu wanaofanyiwa wananchi, nchi itabadilika.
Huyu ndio Mbowe bwana.
Mimi Mbowe nimemaliza. Nimesema kwa kifupi. Ukiniambia nizungumze hata mwaka nitazungumza. Ndio sababu sisi tunafanya kazi hii kwa gharama kubwa, kwa sababu ni wito, wala sio mshahara, ni wito. Na ninyi wananchi tunataka mtuelewe. Hawa CCM msifikiri eti ni miungu watu, ni watu tu, tena dhaifu ajabu. Wanashinda uchaguzi kwa wizi wa kura, kwa msaada wa polisi hao. Nye polisi nyinyi ndio mnawasaidia CCM kuiba kura, mkome.
Yeah. Waambie, waambie, waambie.
Uongo kweli?
Waambie, waambie.
Uongo kweli?
Waambie.
Polisi ninyi ndio mnatumika wakati wa uchaguzi, mnawapiga wananchi mabomu hawa ili CCM waibe kura, mnawatabisha wake zenu bila kujua.
Waambie.
Polisi hamtauona ufalme wa mbinguni mkiendelea na tabia hii. Na wakanya na wananchi, nawaomba polisi hao na wao mwaombee, mwafanyie toba hawa, kwa sababu wanatumika kuweka CCM madarakani, CCM inayowatesa wao wenyewe. Hawa wana kilio cha kitu kinaitwa kikokotoo, mafao yao ya uzeni. Hawa polisi wako hoi.
Hawa wanapenda tu
Na nyie polisi nawahakikishia, siku serikali ya Chadema inaingia madarakani na Mbowe ni kiongozi, tutabadilisha mambo mengi sana ya uonevu. Ardhi za wananchi zinazochukuliwa ovyo kwa sababu ya kuwaweka wawekezaji,
sawa kabisa.
aidha tutazirejesha kwa wananchi ama zitaingia katika mikataba maalum ili wananchi haki yao ya msingi waipate kwenye hiyo ardhi, na mwekezaji naye apate sehemu ya kupata malighafi ya kiwanda.
Amen. Waambie wawizi hao.
Tutazuia mbuga zote za Wamasai ambazo wamepewa Waarabu, tutazirejesha zikawa mali za wananchi. Kama kuna mkataba wa kuingia, uwe ni wananchi pamoja na huyo mwekezaji, kuwe na faida kwa mwekezaji, Kuwe na faida kwa wananchi. Sio leo mnafukuzwa ninyi, ubia unakuwa ni serikali yenu iliyoko Dodoma na Kizimkazi Zanzibari, alafu nyinyi wananchi mnabaki tu mnang'ang'aa macho, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ufala huo.
Tunachekacheka tu.
Kwa askari, tukiingia madarakani ninyi hatutawafukuza kazi. Tutawapa mikataba mizuri ya kazi iliyo minono. Mwishi vizuri kama askari wa nchi nyingine, mwache kuwa askari. Nimekwenda mahali nakuta eti askari wanashona mpaka uniform, hawana uniform.
Amen.
Si mnaona askari amevaa amependeza? Hao askari, asilimia kubwa ya askari wa Tanzania hawa wadogo wanajishonea uniform wenyewe. Wakiamua kuvaa uniform wanazopewa na serikali wakati wote, watatembea na uniform zina viraka.
Haki ya Mungu.
Maisha gani hayo kwa askari wetu? Hawa watu wanafanya kazi ngumu, tunapaswa walindwe na serikali, lakini na wao wasimamie haki na sheria katika nchi, ili wananchi muwaheshimu, tuwapende, tujenge taifa la haki. Kunja ngumi Mbowe wake. Ningetamani nizungumze zaidi, lakini naomba mniruhusu niondoke.
Hapana bana.
Ila nachoachia kabla hamjakunja ngumi,
Endelea bana.
Chadema ni chama chenu.
Endelea.
Chama hiki kinasimama kwenye mambo manne. Mambo mangapi? La kwanza, haki. Hiki chama kazi yake ya msingi, msiangalie sura ya Mbowe, angalieni neno haki. Hiki chama kinasimamia haki. Ndio sababu leo tuna ujasiri wa kuikomoa CCM, kwa sababu sisi ni wapigania haki za wananchi. Jambo la pili, ni chama kinachoamini katika uhuru wa watu. Tatu, ni chama kinachoamini katika demokrasia, kuwapata viongozi kwa maamuzi ya wananchi, kwa kura halali, kwa chaguzi huru na haki, kwa sababu tunasema wananchi waliochaguliwa kwa kura za wananchi ni kura za wengi, ni kura za Mungu, wana kibali cha Mungu katika kuongoza.
Amen.
Na jambo la mwisho la tano, la nne, ni chama kinachoamini katika maendeleo ya watu. Miaka 63 baada ya uhuru, hatupaswi kuwa taifa la watu maskini. Tunapaswa kuwa taifa la watu wenye uwezo, wenye furaha na wenye raha. Sasa nikiangalia miongoni mwenu naona sura za madiwani wazuri, nikiangalia na waona viongozi wa chama hiki, nikiwaangalia na waona wabunge. Msifikiri waliokaa meza kuu ndio pekee wanaweza, hata ninyi mnaweza. Angalieni ni nani anakwenda kuwa mwenyekiti wa serikali yenu ya kijiji. Ni kina nani tunawapeleka? Timu ya watu 25 ya kuwa viongozi wa serikali ya kijiji ambao wataweza kusimama kwa ujasiri kutetea maslahi yenu. Mbowe namaliza leo, naondoka zangu. Tunawaachia Minjingu yenu. Miongoni mwenu kuna wenye viti wa wilaya. Yumkini miongoni mwenu kuna wenye viti wa taifa ambao siku Mbowe ataondoka, wewe utakuwa mwenyekiti. Sisi tunalinda chama hiki. Hiki chama ni chenu. Kila mwananchi wa Minjingu, hata polisi wa Minjingu, kioneni Chadema kama mtetezi wenu, kioneni Chadema kama chama chenu, kilindeni. Tulikuwa na vyama 13, NCCR, TLP, UDP, PONA, vimekufa vyote, kimebaki Chadema kwa sababu Mungu ana mpango na chama hiki. Jiunge na mpango wa Mungu, jiunge na Chadema, kilindeni chama hiki, kilindeni kama mboni ya jicho, kama ambavyo Mbowe limekilinda na kukijenga. Mungu awabariki sana. Kunja ngumi.
Amen.
Kunja, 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 sio kunja mchawi.
Kuja bwana.
Kunja kwenye miti mama baba, kunja ngumi. Asante.
Wewe ndio Mbowe.
Koroga basi, koroga, koroga, nikisema people zinarusha ngumi juu, nasema power, Mbowe na sepa. Sawa? Haya, koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni watu wa Mungu, watu wa Minjingu. Mungu awabariki sana, tutatembeleana tena.